Yes, apata kuenjoy burudani ngoma yake ambaye mwanaye Rich Msafi ndo alifungua hapa.
Yeah.
Fresh tu, hakuna familia.
Eh bana, familia.
Liko vizuri beat eh? Twende beat ni. Hatari, tutaenda kuisikiliza hii ngoma lakini imepigwa live kwa wewe ambao ulikuwa unaisikiliza. Kama raha ambayo tulikuwa tunapata sisi na ndio ulikuwa unapata, basi nikwambie tu kwamba umepata kuenjoy alafu umepata kitu kizuri. Huyu ndio LONY BWAY jamani eh.
Yeah.
Mwenyewe kijana kabisa. Na wakati hapa tunapiga story ulikuwa unaongelea yale masuala ya kwamba msanii New Generation amekuja miaka miwili, mwaka mmoja, lakini hakuna consistency
Usinisingizie tu Lesa.
Na power nyingi sana.
kutoa kazi unajua kazi kwenda mbele, yani kuna namna fulani hivi kama kuna kudelay na vitu vingine kama hivyo, lakini
Yeah.
For sure.
tunao unapambana. Nataka tufahamu kuna mtu ambaye yuko nyuma yako ama ni namna gani unafanya kazi zako, kwa sababu watu tunakufahamu wewe ndio siku zote unakuja front na hausemi kwamba nina mtu fulani na fulani nitagi fulani ambayo liko nyuma.
Yes. Yes, of course mimi niko na label lakini unakuwa uioni mbele sana, unajua
It's cash, inaitwa Dream Cash.
Dream Cash, Dream Cash, yes. So waliamua tu ku stay back na kunisupport mimi. Japokuwa sio kama wako nyuma, kwa sababu ukiangalia video zangu na kazi zangu zote ninazoachia kuna logo yao ambayo tayari tunaendelea kuitangaza.
Quality.
Lakini wameniachia majukumu yote mimi na mimi ndo naendesha kila kitu, kwa sababu ukiwa msanii nadhani mimi ndo najua nini natakiwa kufanya, nini natakiwa kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo wenyewe wameenda ki international tu, so wenyewe wanachokifanya wana support financially, alafu mimi ndo na settle vitu vyote as manager na kila kitu, na manager natafuta mwenyewe naye na wanapambania.
Oh yeah.
Yeah.
Shapu, ulikuwa unataka kusema vipi?
Bwana, hapo hapo. Unajua Mimi ninachokifahamu, management unajua ni ukishakuwa na management it means kwamba kuna baadhi ya majukumu ambayo unakuwa kama umejitua, si ndio?
Ndio.
Yani inamaanisha of course, yani unabidi wewe mwenyewe upambane bwana T-Boy, lakini management pia inakuwa ina msaada wake mkubwa sana.
Of course.
Utakuta Juma kaingilia huku, wewe wakati wewe labda umeenda Tandale, unakuta Saidi kaingilia huku, sijui Juma sijui kaingilia huku, Rashidi kaingilia huku, wote wanapambana kwa ajili yako.
Yeah.
Wanawezaje kuachia majukumu yote peke yako? Rahisi kwamba ni kuna usahihi wa kwenye career yako wewe kwa sasa hivi kukuacha uende mwenyewe front?
Yes, so wameniachia wenyewe, wanabaki nyuma kunishauri, lakini pia wameniachia kwa namna mimi si ndo msanii, mimi ndo naimba.
Ndio.
Kwa hiyo mimi najua hata nyimbo yangu nataka ni promote vipi au natakiwa nifanye nini ili nyimbo yangu iende.
Oh yeah.
Kwa hiyo wao wapo kunisupport na kunipa nguvu kwenye kile ambacho mimi nakiwaza. Na naamini hata wasanii wote waliofanikiwa wanafanikiwa kutokana wanafanya vitu kwa mawazo yao wao, yanapata usaidizi wa watu wengine.
Of course. So pia
Oh yeah.
Yes.
ameclarify mwanzo pale kwamba ni lebo.
Yes.
Ni label, yes.
Unajua tofauti ya management na lebo.
Yeah.
Yes, management inaweza kawa ndio ile sasa inasimamia michongo.
Ikawa ndo yeah. Lakini label ikawa
Lakini tukija kwenye lebo, muziki wako na nini sita kusupport wewe, pambania, hisi ndio lebo.
Mm. Pambana, fight. Oh yeah.
Unaweza kukuta wasanii kama watano sita wako chini ya lebo, lakini mmoja tu ana shine kwa sababu yeye ndo ana ile nguvu ya yes mwenyewe.
ana spirit yake mwenyewe. Yes.
Oh yeah. Mara pap huyu hapa Marioo kwenye remix.
Tofauti.
Hivi ni remix ya nani? Leo ndo official release. Ile
Yeah, hii.
maana watu wanafutaga zile ambazo wamefanya wenyewe. Moko ana hiyo tabia.
We.
Moko yani anaitoa kwake kisha amemshirikisha sijui Alikiba, sijui Marioo,
Anafuta.
Ile ya kwake anaweza kafanya dancing video au lyrics video.
anafuta ya kwanza.
Ila aliyomshirikisha msanii mwingine ikawa official video.
Ndo yenyewe sasa. Hiyo ndo official release. Yani nakwambia pop Marioo huyu hapa.
Yeah.
Hivi hiyo siku ilikuwaje? Ulilala kweli? Kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao walitoa mawazo yao kwanza kabisa kwamba ile kazi ni masterpiece.
Yes.
Mm.
Kwa kweli nijisikia poa. Na mimi ndo nilimwambia kwamba Bigi tufanyaje, kwa sababu yeye aliniambia, Esha aliniambia Loni, hii ngoma yako ni kali, isipoiti rudi kwenu Iringa ukajiulize kuna shida gani.
Ndio, ndio.
Yes. So nikaona sasa kama wewe Bigi umeweza kuniambia hivyo na umeshasema ngoma ni kali, kwa nini usiingie sasa tuue kabisa ndio ili urahisishe?
Oh yeah.
Kwa sababu mimi nilikuwa nataka anisupport na mimi nikamwomba bro, sasa ngoma yangu umeniambia kali, mimi sijui nifanyeje ili iiti, kwa sababu ishakuwa kali, sijui nifanyeje ili iiti.
Mm.
Akaniambia okay, poa, kazi rahisi, njoo lete project.
Okay.
Akatia verse na namshukuru Mungu ngoma imefanya imekuwa kubwa sana. Na hata collab zangu mimi zote zinakuwa hivyo.
Mm.
Yani sio collab siendi kuziomba. Sababu najua siwezi kumuafford msanii kama Marioo nikienda mimi kumapproach mwenyewe kwamba nataka tufanye kazi ngumu. Kwanza hata najikuta hata hiyo nguvu naona sina, siwezi. Na hata mimi haikuwa malengo yangu. Of course nilikuwa na plani za kuimba na Marioo, lakini haikuwa mwaka huu. Nilikuwa naona kama mwaka huu bado nahitaji kujitafuta mwenyewe. So kazi yangu mwenyewe ndio imesababisha.
Ukiwa studio na record, huwa unafikiria kwamba fulani anaweza kaisikia hii na akataka kufanya kitu directly?
Yes, kabisa.
Kwa hiyo ilikuwa hata hivyo pia kwa Marioo.
Yes, wakati naandika ile nyimbo Marioo najua kabisa, najua ananisikiaga, lakini hajawahi yani kushobokea kitu changu yani.
Mm.
Yes, kwa hiyo
Umesema kweli, ndio.
Why kushobokea lakini?
kushobokea
Yaani si rahisi sana.
si rahisi.
Si
Ana vitu vingi, ana wasanii wengi sana ambao wanawasikiliza.
Yes, ana vitu vingi, ana wasanii wengi sana
yeah.
Hasa kumsikia Loni, afu sasa okay, kumbe ni kitu hiki.
anawasikia, lakini
Yes.
yes, lakini sijui kushobokea ni kauli mbaya, lakini
No, ni nzuri, it's okay.
ni Kinyamwezi Tanzania anaelewa.
Yeah, it's okay.
Yes.
Mm.
Ameshasikia nyimbo zangu nyingi sana lakini hajawahi kusema chochote. Kuna nyimbo ashawahi kunisifia tu ikali ikali, lakini ilivyokuja kwenye wewe hapo na mimi mwenyewe wakati naandika hata naimba hata wakati kabla sijaitoa, watu wakaniambia unaona hii nyimbo kabla hujaitoa msikilizishe Marioo kwanza.
Yeah. Okay.
Sasa yeye ilikuwa ngumu kwa sababu nilikuwa siwezi hata kumfikia. Kwa hiyo mimi nikaitoa.
Mm.
Nilivyoitoa akaipenda. Kwa hiyo akawa amejaa kwenye mfumo ambao mimi nilisha
Kwa hiyo ilikuwa hana namba yako before.
alikuwa na namba yangu, ashaikuwa na namba yangu sababu ashawahi kunisupport before.
Okay.
Anaamini sana kwenye talent yangu.
Okay.
Lakini alikuwa hajafikia hatua ya kunisupport mpaka kufanya ngoma kwa pamoja kama hiyo.
Oh yeah.
Yeah.
So baada ya wewe hapo mpaka hapa Falling, mnaongea mambo gani? Tayari kila mtu ana namba ya mwenzie kwamba sio wageni.
Yeah.
Si unajua eh? Uh-huh.
Yeah, sasa yule ndo amekuwa mlezi wangu mimi, yani kwenye muziki. Unajua wasanii wengi walikuwa na bahati, walikuwa wanapata wasanii wakubwa ambao wanawalea. Marioo amekuwa mimi mlezi wangu. Kwa hiyo saizi anaweza taka nipigie simu akaniambia leo unapost vitu gani? Hem, futa hiyo, sio nzuri na nini.
Okay.
Yeah.
So amekuwa kama ni brother ambaye ananilea na mimi nilikuwa natamani sana kupata mtu kama huyo kwenye muziki wangu.
Mm.
Unajua mimi I have a feeling lesa kwamba inawezekana Marioo anajiona kwa
Kwa Loni.
Yes, na pia
yes, kwamba huku ndo nilipoanzia mimi.
Nilipoanzia mimi.
yes, na katika kauli kubwa ambayo ameshawahi kuniambia brother, ameshawahi kunipigia tu simu akaniambia Loni, unajua spirit ninayoiona kwako sijawahi kuiona kwa mtu yeyote mwingine.
Yes.
Na mimi yani nikijiangalia mimi wakati napambana ndo nakuona
Oh yeah.
Yes.
wewe. Yes, so hiyo imekuja kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anaona mimi ninavyohangaika kuorganize vitu vyangu mimi mwenyewe, napiga simu
True facts.
Yeah.
huku, napambania hichi, napambania hichi. Na yeye sasa yuko hivyo hivyo, japokuwa na management lakini yeye mwenyewe anakuwa na nguvu yake mwenyewe ambavyo anajipambania yeye kama yeye nje na management. So hiyo spirit aliiona kwangu pia wakati nahangaikia hii project, kwa akaniambia Anajiona yeye kupitia mimi.
Oh yeah.
Anayo hiyo Marioo.
Safi sana, hongera. Ukiangalia hiyo video sasa hivi na viewers milioni 4 na 300,000 fulani hivi, muda unaweza kuta labda mpaka mwakani muda fulani hivi milioni 3 kwa tumeshapiga, alafu itakuwa ni vizuri.
Yo.
Nimekuwa nikipitia comments kupitia ile ile ngoma, comments za washikaji zako, yani ni watu kwa sababu ulikuwa unawajibu, ni kama vile ni watu ambao walikuwa wanajua matamanio yako wewe kuwa karibu na Marioo, kumtafuta na vitu vingine, yani kuwa fulani, yani kuna namna fulani hivi ambayo ulikuwa unaihangaikia hiyo nafasi mpaka umeipata.
Yeah. Yes, kweli.
Sasa niambie, umeipata sasa hivi, how unajiweka kuendelea kuikeep, kwa sababu disappointment ni kitu kibaya sana. Yani mtu akikuamini alafu ukija kumdisappoint, mwaka vile mimi nilidhani kuna najiona kwake,
Yes. Yeah.
Nilikuwa najiona
alafu mara sijui namuona sijui
Anakunanilia.
amewahi sana, amenivuka hadi mimi sasa.
yeah, hiyo umeona vitu kama hivyo, unajiandaa vipi, lakini pia umepanga vipi kukeep hiyo chemistry ama hiyo connection ambayo tayari umeweza kuitengeneza na Marioo?
Vuka hadi mimi kujiona.
Yes, kwanza kabisa simzoei sana. Yaani, yeah, sitaki kumzoea sana, wewe
Bosi azoeleki.
Of course.
sizoeleki.
Au tajiri bosi?
Yaani kila tu akifungua
Yaani tajiri boss, huwezi kupiga simu muda wowote tu.
simzoei sana.
Kajisahau.
Hata mimi kweli kumpigia simu Marioo naogopa. Siwezi tu nikaamua tu hapa nataka nimpigie Marioo nikampigia, kweli siwezi.
Of course.
Kwa hiyo kila nikimpigia lazima niwe na jambo la msingi ambalo nataka kumwambia, au kila nikienda kwake aidha ameniita au na kitu cha msingi sana ambacho najua hawezi kuchomoa. Kwa hiyo simzoei sana. Labda yeye ndo anaweza akanipigia mimi tukapiga tu story.
No, yeah.
Akishanipigia yeye ndo anakuwa free sasa naanza kuongea, lakini siwezi mimi kumpigia. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nazingatia, simzoei. Simzoei.
Nice.
Hiyo nadhani ndo itanisaidia kuendelea kuwa na chemistry, lakini pia naendelea kumshirikisha kwenye hatua zangu, sababu ameshanichukua akashaniweka kwenye level fulani.
Oh, yeah.
Kwa hiyo hata mimi nikianguka, hata yeye anaonekana alikuwa amechukua mtu sio sahihi.
Oh, yeah.
Yes, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vyangu nilikuwa nataka kuvifanya vikubwa vikubwa, namshirikisha. Though hata anatoa wimbo wangu wa Falling nilimpelekea, tukausikiliza, akaniambia kuna vitu fulani weka sawa, nikaenda nikaweka sawa, akaniambia sasa tunaondoka. Na of course unaona goma linaenda, kwa hiyo baraka zake pia zina yeah.
Zina bless. Shapu ulikuwa unasemaje?
Mimi kitu kimoja ambacho nilichokuwa nataka nimuulize kuhusiana na sisi wasanii ambao ni vijana, sisi ambao ndo tunaingia kwenye hii industry. Inaonekanaga kama ni mapema sana, kuna vitu mnavifanya ikiwa ni mapema sana. Yaani ngoma moja, ngoma mbili, tayari mtu yuko na msafara mkubwa sana. Ni bonge moja la msafara.
Bouncer wake wa mtaani ndo anaondoka naye.
Yaani sijui umeelewa, Ni kama yule ambao ulimtuma yeye akaondoa kina Chege asogee mbele.
Hatari sana. Hatari sana. Day 2 mzee wangu.
Sawa. Day 2 leo.
Bwana.
Bwana we.
Sawa. Okay, fine. Kwako wewe unalitazamaje hili? Yaani kuwa na timu kubwa ya watu, kwa sababu wanasema pia vile vile au watu pia inawezekana wakawa ndo washauri wako hao hao. Wanasema pia sometimes washauri wana
Washauri wabaya.
Chanzo cha backstep.
kashamaliza lesa. Unawezaje kutofautisha kati ya timu ya watu unaotembea nao kama supporters kwenye mambo yako na washauri?
Yes, kwanza kabisa mimi naamini kwenye team, kwenye teamwork. Yes, lakini pia muziki umekuwa ni biashara ambayo kitu chake kikubwa ili thamani yako ipande ni brand. Sasa brand haiwezi, siwezi mimi nikaja tu hapa peke yangu tu, yani hapa inakuwa kuna unyonge fulani unakuwepo, lakini pia hata watu ambao inabidi watupe hizo hela lazima waone Loni bana ana timu bana, Loni bana yeye, yani mtu kufanya naye kazi Loni kwanza kuna watu wengi sana inabidi waone na nini na nini. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vinatengeneza mazingira ya hela kubwa. Yes, ukiwa na timu unakuwa unatengeneza mazingira ya hela kubwa. Of course ile timu pia hawawezi wakawa wanakaa bure, kwa hiyo lazima wewe unawalipa au una kitu chochote unakifanya, kwa hata Mungu anakuwa anakubariki kwa sababu riziki yako unakuwa unagawana na watu wengi.
Of
Oh, yeah.
Yeah.
course.
Kabisa. Tuna shida moja ya kufanya promo. Yaani mtu anakuwa anatoa ngoma, anasikilizia tu kidogo, anapandishia nyingine. Yaani sasa inakuwa tunashindwa sasa. Alafu sasa Mungu alivyo ajabu, ile ambayo umeipandishia inaanza kufanya vizuri TikTok, sababu TikTok ndo kunakuwa kuna mabalaa.
Ndo yani ndo pano nadhani ilivuja TikTok nikaamua niitoe.
Yaani unaanza yani TikTok, umeona kuna swala zima la promo na wasanii wetu kuweza kumanage kwamba hii ngoma yangu ya Falling naifanyia promo miezi sijui labda mitatu.
Yeah.
Kustiki katika hiyo plan bwana we, kustiki katika hiyo plan na kusema baada ya miezi mitatu sasa Falling nishajua imenipeleka hapa, wacha nipandishie kitu kingine.
Uvumilivu yani.
Kwa wewe hapo ilikuwa vipi? Ulikuwa na hiyo plan ama kwa vile ilitokea basi ukabidi tu uende nayo, lakini plan ya ngoma zako ambazo zinatoka inakaa vipi na management yako ambayo inakusimamia?
Yeah. Yes, kiukweli mimi ninavyojua kwa msanii yoyote, unajua ngoma ukitoa wiki ya kwanza tu inaweza kukwambia bana toa ngoma nyingine hapa hamna kitu. Ukiona mtu anaendelea kupost unajua tu anakuwa mvumilivu.
Ndio.
Kwa hiyo ndo wasanii tuko hivyo. Kwa hiyo mimi mwenyewe ngoma yangu nikishaitoa hata wiki ile ya kwanza jinsi ambavyo imepokelewa na jinsi ambavyo inaenda, inaweza ikanikata mood ya kuendelea kuipromote mpaka nianze kufikiria kutoa nyimbo nyingine. Lakini nilichojifunza kwamba ukitoa nyimbo ikifanya vizuri, ukumbuki kutoa nyimbo nyingine.
Yeah.
Unaangalia mimi nimetoa wewe hapo saa hizi inaenda mwezi wa 3.
Hakika.
Na anatoa nyimbo inaonekana tu kama bado Loni ni mpya tu, yani ngoma yake bado mpya.
Yes.
Yes. Kwa hiyo hiyo inakuja kutokana na ngoma ulioitoa. Ukiona mtu anatoa ngoma leo, anachapa nyingine kesho, ile aliyotoa nyuma haijaenda. Kwa hiyo anataka kama kufix hivi. Yes, kwa hiyo ndo inakuwaga hivyo. Kwa hiyo mimi kwangu Of course mimi mwenyewe naangalia ngoma yangu ikienda lazima niipe space.
Okay.
Lakini isipoenda lazima niweke kitu juu tena watu, yeah.
Chuma je, chuma.
Una feel vipi unapokutana na comment mtu anauliza hii ngoma kali, nani huyu?
Kama joto.
YouTube yenyewe nimekutana nayo, kuna mtu ka comment pale jina.
Bwana we.
Yaani unaona kabisa huyu ni fulani, alafu why you comment jina?
Ehe, hapo anauliza huyu nani, au mkutana na TikTok challenge alafu mtu anauliza huyu nani huyu, mbona kali sana?
Yeah.
Una feel vipi na wewe unakuwa una uhakika kwamba ngoma yangu mimi hii imeenda sasa ni time ya
Yeah, basi
Watu wanaisikia, yeah.
kuachia nyingine?
sasa kwa mfano mimi hata changamoto yangu hiyo ndio kubwa. Mimi naweza nikapanda hata labda Bolt hivi nini. Akawa mtu anijui kabisa, yani akajua tu amepanda na mtu wa kawaida. Labda tukaanza kuongelea muziki nikaplay nyimbo yangu kumbe anaijua na anaipendaga na siku zote imekuwa.
Anaipenda, yes.
Kwa hiyo sijui inakuwaje, lakini ni kitu ambacho sijui yani tusolve vipi, sijui mimi niwe napiga picha nyingi sana.
Hilo ni swala muhimu sana hilo. Unajua kuna
No, no.
Sijui niwe naonekana sana vipi.
ngoma nyingi sana zinalia kwenye haya masehemu yetu ya starehe.
Zimeenda.
Unakaa na mtu pembeni anakuuliza hii nani kaimba hii?
Lakini hawajui kaimba nani.
Hii imetoka lini? Mbona kali sana? Unajua kwamba mtu hajui image ya msanii, hajui anafananaje, hajui ni nani, lakini ngoma inatembea
Yes.
Ngoma inatembea sana, yes.
kuliko msanii, you know?
Nah.
Unajua uzuri pia sasa hivi dunia yetu imebadilika sasa hivi. Watu hawahitaji kuona wewe ni nani, hawahitaji kujua sijui, watu wanataka kusikiza kitu kizuri kwenye sikio, kitu ambacho kitamfurahisha mtu, basi anakipa time yake.
Sasa ndo pale watu wanapishana na show.
Ndio.
Wana, sababu hawamjui.
Ndio ameandaa show, ameona mtu kaona bango lakini hajui huyu ndo alioimba ile nyimbo.
Ni yeye au sio?
Umenielewa hiyo swala?
Ndio.
Mtu anakuta tunaenda kwenye show ya huyu msanii.
Watu washapiga sana show za bure.
Kwani ukaimba nyimbo gani? Nyimbo fulani hapa. Aha, kumbe ndo huyu. Hebu twende bwana.
Kumbe ndo huyu. Hebu tuende, yes, sure.
Umeelewa? So I think wasanii wanahitaji sana.
Sasa nao wanajipimpu sana.
Okay.
Yaani mtu unapishana naye hapo Mwenge humjui. We kaka, mtu kavaa hivyo utamjua ni Loni? Will you know kwamba huu ni Loni?
Huwezi kujua,
Ana miwani, ana makoti makubwa.
huwezi jua.
How will you know him?
Huwezi jua. Hata usiku unapishana naye hivyo.
Anapotea kabisa.
Yaani kuna namna fulani hivi inabidi yani yule mtu ambaye anakupenda like oh, kumbe Loni ni huyu, tupige naye picha na vitu yani kuna usimple fulani wakati unaenda kwenye maeneo ya watu ambao unajua kwamba hapa kuna mashabiki zangu, lakini pimping ni nyingi, makoti makubwa, yani mtu huyu nitamsogelea kweli huyu jamani huyu.
Yes. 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 Tulimzungumzia juzi msanii aliyetambulishwa juzi na Simba. Unaweza ukaisa anavaa zile nguo za Simba za zamani.
The voice.
Ona Divoice anapovaa. Unaweza ukasema bwana Simba anachukua zile kwenye ile begi anaambia mdogo wangu vaa hizi hapa, mimi nilivaa hizi.
Yaani ana over 360. Leo ndugu yangu, leo umenipeleka kwenye kitu cha msingi sana. Unajua kuna muda hao watu tunawaova.
Umeelewa?
Yaani wanawaova hii, yani wakae kwenye usawa wao.
Tuwapeleke slow. Tuwapeleke
Usipendeze wasanii.
Uko na
Mpendeza kesa, kuna kipindi sasa mna over. Yaani kama sasa mna pretend kabisa.
kupendeza. Yaani kupendeza ni sawa. Yaani kitu alichokiongea Tidi cha muhimu sana.
sana.
Kupendeza ni jambo muhimu sana. Lakini kuna sehemu ambayo unapita unajua kabisa hapa kutoka kuna mashabiki zangu. Yaani pimping tunazipunguza kidogo.
They need to see me.
Yaani kama unakuja hapa kweli kupimp ni sawa kwa sababu utapiga picha, watu watakuwa hey, jamani Loni anajua kuswitch. Lakini Mwenge hapo ukipishana na mtu Loni hakufahamu. Mamiwani makubwa. Bado hujapiga
Kuna hadi kutembea. Loni umetanguliza wanao warefu wote mbele, wewe uko nyuma.
Yeah, kingine.
Watu wasema Loni ni yule wa kwanza au ndio huyu wa mwisho huyu.
Yeah.
Kumbe wewe umewatanguliza wana uje wewe star.
Yeah.
Yes, mfano juzi mimi nilikuwa Zanzibar, kiukweli sehemu nyingi nilizokuwa napita walikuwa wananiita mimi Chino. Yes.
Oh.
Yes.
Yeah, yani sehemu nyingi walikuwa wananiita mimi Chino.
Kwa nini?
Kutokana na sijui labda tu rasta au fupi, vicheni hivi kupiga jinsi na vicheni nini.
Rasta kimo, nguo hizo. Maana sio anapenda nguo kubwa.
Tuwakimbie huko. Hizi rasta hizi na rangi.
Rasta.
Kwa sasa ukitaka kuwa msanii inabidi kwanza uchape rasta ndio uingie studio sasa unaona.
Ulikuwa unataka kusemaje Shap?
Mimi nilikuwa nataka nimuulize, kwenye generation ya vijana wa sasa hivi, wewe ni moja kati ya watu ambao wanawaangalia kati ya vijana ambao wanatupia kweli kweli.
Yeah.
Yaani unajipenda. Ukijaribu kujiangalia wewe Chino, unajaribu kujiweka kwenye chungu gani na mwingine tumuingize nani hapo ambao ukijaribu kuangalia unasema dai bwana huyu ni hatari, yani huyu ndo tunaondoka pamoja.
Ana switch. Watatu hivi tutajia wanao switch generation yako.
Yes. Hata kama Chino labda tumtoe sawa.
Tukimtoa Chino mimi tu. Kweli.
Ha? Platform wa switch. Dayo a switch. Bruce Melody ha switch.
Hey, Mario.
Jamaa,
Achana bigi.
Mario tunaachana naye. Generation yake,
Mario,
Muingize humo.
generation ya kwake, generation ya wewe.
yes, yeah, Mario tumtoe huko.
Okay, Mario mkuu wa kwake.
Kiukweli mimi najiona mimi tu.
Amemwacha sana.
Nitafute picha ya nani hapa jamaa?
Sema jamani, kuswitch sio kwenye video tu jamani. Tuje na mpaka tuje mpaka mtaani ujue.
Labda sijui sasa mimi nakutana nao sehemu nyingi.
Okay.
Kwa hiyo naona
Kumbe na platform kumbe na umemwacha eh?
Consistency ya
Nani?
Platform.
wote
Asogei kabisa kwenye umoto.
kupoa.
bwana, mimi namuunga mkono. Kuna wasanii kwenye video photoshoot wana switch sana.
Afu yes,
Okay.
Lakini ile Kuendelea na mtaani na
afu
Street, yani street kukutana naye alafu ameswitch.
kweli, ni mtihani kidogo.
Kwa hiyo tukutana naye switch mtaani umeswitch.
Utaponiona, wewe utaponiona nipige picha twa popote.
Tamuuliza mimi nitamuuliza Rich. Safi, nitamuuliza.
Sawa, Loni, kuna interview yako moja niliona kuna sehemu ulikuwa unazungumza, ukawa unasema kwamba wewe ni mtu ambaye huwezi kurudia ni kiatu, eh? Kiatu, ulisema kiatu huwezi kurudia.
Kikweli.
Yaani huwezi kurudia kiatu, wakati mimi changu hiki nimeanza nacho jana, leo niko nacho na kesho pia nina mpango wa kukivaa.
We msanii.
Hapo sikumbuki kusema hivyo. Kupoa na poa, lakini kutokurudia, unajua hiyo kutokurudia sasa ni hela, hizo ni hela.
Yeah.
Unajua mimi napoa, lakini labda naweza kusema sina hela vile, ila najua kupangilia vitu vyangu.
Okay.
Of course.
Kwa hiyo ili buyu unaweza nikaligonga tena kesho, lakini nikalitafutia mazingira mengine tena.
Likaonekana story.
Yes. Yes. Kwa hiyo mimi nazingatia kupoa, lakini ikifika muda ambao unakuwa unaweza kuafford kutokurudia kiatu ni baridi tu.
Lakini una watu ambao wanakupointia nguo. Yani kwa sababu hata kama kuna wale watu kwa mimi nanunua mtumba au nanunua vyovyote, kama mimi nataka pointi zile za kwanza kabisa watu bado hawajaona au
Au we mwenyewe.
Yes.
nini.
Sasa uzuri mimi hata timu yangu yote ni watu ambao tunapenda sana kukosoa kosoa watu wanavyovaa. Kwa hiyo hata mimi ninavyokuwa nachagua nguo kuna watu wengi sana wanapenda kukosoa kosoa, bana hiyo mbaya, hiyo mbaya, hiyo mbaya.
Okay.
Kwa hiyo siwezi
Sasa mbona kama unachungulia?
Najaribu kuangalia
wanaangalia wakosoaji wenyewe.
ndio, nimebidi wewe mimi niangalie hebu wakosoaji
Bwana kweli inabidi uwe makini sana. Kama unakosoa watu, inabidi uwe makini sana.
Lakini wao wanaweza kukosoa msanii wetu sawa, sisi hatujaweza kujipata, lakini msanii wetu utakiwi kuharibu.
kwa kinyonge.
Yes. Kwa hiyo yani inaweza ikatokea labda kuna sehemu tunaenda, kijana wangu kapoa kuliko mimi, anaweza kaniambia mchukue koti bigi, usiniangushe kwanza.
Oh yeah. Oh. Okay. Safi, hiyo nzuri.
Yeah.
Safi, inapendeza.
Nice one, nice.
So Falling ndio project mpya imefanywa na nani?
Yeah.
Inaendaje? Wiki ya kwanza ilikuwa ina mambo mazuri, wameipokea vizuri. Mimi mwenyewe nimesikiliza, nimeipenda.
Yeah. Yeah. It's a nice song by the way.
Very nice song.
Imefanywa na Lex Vani.
Okay.
Lex Vani ni producer wangu ambaye nimekuwa nafanya naye kazi kila siku na naamini ni mziki mzuri, na hizi dozi huwa zinaendaga mdogo mdogo.